Jafari, mimi nawe tulishamalizana. Sidhani kama kuna ulichokibakisha kwangu. By the way, nilisha move on kama unavyoniona. Basi nikushauri kuwa busy na maisha yako kama nilivyokuwa busy na maisha yangu mimi. Na pia usahau kama tulishawahi kushare kitanda kimoja.
Mimi najua ni ngumu sana kurudisha mtu aliyokauka kwenye hali yake ya ubichi, lakini najua bado na nafasi ndani ya moyo wako. Nakiri nilikosea sana, ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Nimetambua wewe ndio muhimili wa maisha yangu, bila wewe mimi si chochote. Naomba nisamehe sana, nilikosea sana.
Naona nikiendelea kukaa hapa utazidi kuniambia porojo zako na sitaki kuzisikia.
Maisha hubadilika bila kuaga. Leo ni yetu, kesho ni mbali. Mapenzi huja kama upepo wa usiku, yanagusa moyo kisha yanaondoka. Moyo wangu bebe, pole pole, usiniadhibu kwa upendo wangu. Akili yangu itulizwe na wewe. Oh, nikupende, unipende milele yote. Ah, sio sababu wewe ni ex-wife, ex-wife, oh, ex-wife, uniumize mimi.
Leo sio weekend unatoka. Vipi? Una miadi maalum au?
Yeah. Ila sio ya kulala. Vipi? Unanihitaji?
Mimi akili yangu leo iko sawa, nahitaji kupumzika. Yeah. Mimi siwezi kubaki hapa peke yangu. Sawa. Mimi nahitaji tubaki wote hapa. Na isitoshe akili yangu haiwezi kuwa sawa kama utobaki na mimi hapa.
Oh. Basi sawa. Ila itakubidi ulipie muda wangu.
Sawa.
Nasubiri huduma yako mrembo. Vipi, umeshatoka?
Nimepata dharura, kwa hiyo sitaweza kuja.
Unasemaje?
Nilisahau kabisa kama kuna kitu usaliti. Kumbe bado hamjamalizana eh? Bado nakumbuka nyakati zote nzuri ambazo mlikuwa pamoja. Ni sawa, lakini hebu jaribu kuniheshimu hata kidogo. Haikupaswa kufanya haya yote hapa mtaani, tena pale barabarani. Hii haiko sawa Numi.
Mume wangu, haikuwa kama ulivyoona. Labda ilikuwa vile kwa sababu ya kujifunza. Nijifunze kusema sitaki. Nijifunze kukaa mbali na Jafari pia. Wakati natoka kazini, akanipitia kwa mbele. Sikusita kuitikia wito wake, na nilitaka pia kumpa onyo, lakini haikuwa kama alivyopanga.
Kwa hiyo unaona njia nzuri za kutuliza hasira zangu ni kujielezea sana na sio kusema neno samahani, si ndio?
Nisamehe mume wangu, najua nimekosea sana, naomba unisamehe.
Nimekusamehe.
Wow, kweli umenisamehe? Huyu sasa ndo mume wangu unayemjua mimi, mume wangu, kipenzi changu, moyo wangu. Nakupenda sana mume wangu.
Nimenunua mchele huu hapa. Acha nikafanye maandalizi ili tupike tule mapema leo.
Hapana, leo sitaki kupika chochote. Ngoja nikabadilishe nguo ili niingie jikoni nipikie duka.
Lakini unajua.
Hello mama. Nzuri mama, shikamoo.
Huko. Kwani hamtumiagi neti mkilala? Halo mama. Halo.
Vipi? Mbona kama uko sawa? Kuna changamoto gani?
Mama akapiga simu anasema mtoto anaumwa afu nampigia hapatikani. Mimi hata sielewi.
Sawa, lakini umepaniki sana mke wangu. Hebu relax kwanza. Na alipatiwa matibabu?
Ndio hivyo. Ila na wasiwasi mume.
Wife, hupaswi kuwa na wasiwasi kiasi hicho. Kuhusu swala la mama kutokupatikana hewani, nadhani itakuwa ni masuala ya network tu. Kama unavyojua mazingira ya kule yalivyo. Madhali mtoto ameshapatiwa matibabu na imani atakuwa sawa tu. Kwa hebu kuwa na amani. Sawa? Lakini Numi, kwa nini usimchukue mtoto akaja tukaishi naye hapa nyumbani?
Hapana.
Kwa nini lakini?
Naomba mimi tule, niwahi kulala, kesho niwahi kuamka niende kazini niendelee kusoma nikamwangalia mtoto.
Vipi, mbona umenipita kama hujaniona?
Hapana, sikufahamu kabisa. Au labda niliwahi kukuona sehemu. Itakuwa nimekusahau.
Da. Ama kweli utu umeondoka na wazee wetu wa zamani. Binadamu wa sasa hatuna utu kabisa. Haikupaswa kunifahamu ndio unisalimie. Ni kweli unifahamu, ila mimi nakufahamu. Nilikuona siku ulomuoa rafiki yangu Numi.
Oh, ni sawa. Lakini siku ile kulikuwa na ndugu wachache sana pale. Kama ungelikuwepo, ningekuona.
Nilichelewa. Nilipokuja mlikuwa mnatoka. Ila sio lengo la kukusimamisha hapa. Na taarifa muhimu za kukupa kwa ajili ya kuzuia anguko la ndoa yako. Numi na Jafari wako katika mazungumzo kwa ajili ya kurejesha mahusiano yao.
Na kila mmoja anataka hilo litokee kwa haraka zaidi. Lakini hatima ya mahusiano yao ninayo mimi. Mimi ndo mwenye maamuzi ya kuamua litokee au la.
Lakini hii ina maana gani kwangu?
Naomba simu yako.
Utanitafuta kwa muda wako, maana huu muda wangu mimi hautoshi.
Oh, maisha ni safari, tunapoteana tukirudi,
Tunapoteana tukirudi,
tunapoteana tukirudi.